Viongozi wote pamoja na overseer wetu kwa kupata hii nafasi ili nikuje niweze kuleta neno la Bwana. Hatuko na overseer wetu siku ya leo, bado anatembelea makanisa ya Legion yetu ya Judea, na siku ya leo alikuwa kule juu Abadea na ameniashia salamu. Mumezipokea? Na kule makutano nimekutana na watu wawili watatu viongozi wakanituma na salamu. Mumezipokea? Ninashukuru Bwana kwa sababu ya wageni. Naitwa Monica Gitonga na ninashukuru Bwana na familia yangu ni nzuri, watoto tunashukuru Bwana. Nataka leo nifundishe neno la Bwana ambalo Bwana ametia ndani ya moyo wangu, ambalo litakuwa la msaada sana sana kwa atakaye lisikiza, atakaye lipokea, atakaye litafakari. Na ni vyema kila neno linapopita unatafuta sehemu yako, unaipokea, na ukiipokea unakubalia Roho Mtakatifu aifanyishe kazi. Praise the name of the Lord. Tondu no ũigue kiugo kĩa Ngai na kĩage handũ thĩinĩ waku, kana kĩgĩe handũ thĩinĩ waku, wage gwĩtĩkĩria Roho Mũtheru arutithanie wĩra nakĩo. Mwathani arogocwo. Nataka kuongea juu ya kushughulikia udhaifu wako. Dealing with our weakness. Kũrutĩra harĩa haku hahũthũ wĩra. Mwathani arogocwo. Na nikiongea juu ya udhaifu, ni vyema uelewe ya kwamba kila mtu mahali hapa, including me, na kila mtu aliye na mwili na damu na nyama, hata viongozi wale wakubwa, hata wafalme wale wakubwa, kila mtu ako na udhaifu wake. Na kuna kitu huwa tunaita weakness na kuna kitu tunaita personality, na hii ni mambo mbili tofauti. Lakini wakati mwingine tunachukua maudhaifu yetu tunaifanya kuwa personality, na mahali umeonekana kuwa mdhaifu, mahali nimeonekana kuwa mdhaifu, ninawekelea my personality. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo ni vyema siku ya leo nikufundishe kidogo na nikwambie weakness ama udhaifu ni kitu ambacho wewe mwenyewe unaweza jifanyia kazi ukimuomba Mungu akusaidie, kwa sababu usipoomba kwa sababu ya udhaifu wako, utaishi ukisema watu wanakushukia, utaishi ukisema watu wanakupiga, utaishi ukisema watu wanakuonea. Praise the name of the Lord. Usipojielewa udeal na your weakness, hata kuhudumu itakuwa gumu. Usipoelewa shida yako inakuwaga gani, nisipojielewa na ujue, nilisikia njigua Mũgĩkũyũ oigire atĩrĩrĩ, rũĩ runagĩra ithe wa Shirũ harĩa hahũthĩire. Ũguo katika udhaifu wako, hapo ndipo shetani anapenda kupitia. Katika udhaifu wa maisha yako, katika udhaifu wa familia yako, katika udhaifu wa huduma yako, hapo ndipo shetani anapenda sana kupitia. Praise the name of the Lord. Na ile shida imefanya shetani apate nafasi kubwa sana, kwa sababu nikiangalia through my experience na kuona watu wengine, shetani amechukua nafasi almost 80%. Kwa sababu ya nini? Tuna ignore our weakness. Tuna assume watu watanizoea, watu watajua, wanajua hiyo ni weakness yangu. Tunakosa kuishughulikia Na yeye shetani anachukua nafasi. Mwathani arogocwo. Na ndio uweze kupigana na kushughulikia udhaifu wako, ni lazima uelewe udhaifu wako ni nini. Ndũngĩhota kũrũa na kĩndũ ũtoĩ nĩkĩ ũrarũa nakĩo. Ũguo nĩgetha ũhote kũrũa mbara yaku rĩ, no nginya ũmenye nĩ kĩ ndũaga nakĩo. Praise the name of the Lord. Wengine wanaweza fanya kazi kubwa katika ufalme wa Mungu, lakini wako na weakness ya uoga. Uoga si personality. Unajua uoga ni weakness shetani anapenda sana kutumia. Weakness ya uoga ni kitu ambacho tunafaa kupigana nayo. Na ndio Paulo alimwambia Timotheo, for God has not given us the spirit of fear. Mungu ametupatia roho ya upendo, ya ujasiri, ya hekima na ya kujizuia. Kwa hivyo roho ya uoga ni weakness. Na watu wengi wamezuiliwa na huu udhaifu wa uoga kuchukua hatua hata kutimiza kusudi la Bwana. Na wengine hata walinenewa na Bwana mambo makubwa, walisikia sauti ya Bwana, lakini wanapoenda kuchukua hatua ya kuendelea mbele, weak point yao shetani anajua ni uoga. Shetani anaamka anakuuliza, leo unaenda kuhubiri Wiyumiririe. Sasa ukisimama watu watasema nini? Akina fulani wataongea nini? Anaanza kukukumbusha, kumbuka wakati mwingine ulihubiri watu fulani uliona wakikuongelelea, uliona mtu fulani hajakufurahia. Yani shetani anatumia udhaifu wako. Mwathani arogocwo. Kama ni kuongea, yule mtu wako na udhaifu wa kuongea sana, shetani hawezi akakutafuta kwa udhaifu wa uoga, kwa sababu anajua hauna. Anakutafuta wakati unaongea, akijua udhaifu wako ni kuongea, anakutafutanga kwa maneno ya mdomo wako. Na ndio Daudi, kwa sababu alielewa ulimi unaweza kuwa na udhaifu, na shetani atumie udhaifu wa ulimi kuharibu huduma kubwa na mwito mkubwa aliyokuwa ameitiwa na Bwana. Akasema, nĩngwĩrĩithia na njohe rũrĩmĩ rwakwa na mũkwa. Praise the name of the Lord. Kwa sababu alijua mahali kuna udhaifu, hapo ndipo shetani hupitia. Na usipojua udhaifu wako, let me tell you this, na ni vizuri ushike vizuri. Pastor Dadison, ukiwa na udhaifu na ukose kuelewa udhaifu wako, udhaifu ndio njia ambayo shetani anapitia umesi. Na wakati umemess, kama hujui udhaifu wako, utasema hawa wote wanakupiga, utasema wanakushukia. Lakini ukijua udhaifu, nyinaciro ũngĩmenya ũhũthũ waku rĩ, ĩ ũmenye haha nĩho ngoragwo ndĩ mũhũthũ. Kĩrĩa mũndũ ekaga, kila mtu huwa anaomba Mungu. Na Paulo akajua haya maneno, na ninataka tusome hii neno kwa sababu ni neno tunalijua, lakini kuna wengine hawajui. Nilisema sita assume watu wote wanajua. Paulo alikuwa mtumishi wa Bwana, alikuwa na mafuta na alifanya kazi kubwa ya Bwana. Hebu nikwambie, udhaifu usipoushughulikia na uombe Mungu akusaidie, hawezi pigana vita vyema vya imani. Na ndio Paulo alifika mahali akasema, nimepigana vita vya imani, nimepigana vita vya imani, kwa sababu alielewa udhaifu wake, not only kuelewa, akauombea na akaonyesha Mungu huu ndio udhaifu. Usisimame hapa kwa madhabahu utuambie udhaifu wako. Usiende kusimama mbele ya watu uambie udhaifu wako, kwa sababu tutaushukua, tutakumaliza na hiyo udhaifu wako. Mwathani arogocwo. Ona andũ arĩa mananina arĩa angĩ Ona andũ arĩa manenda kũhũra mũndũ magũcaragĩria ũhũthũ-inĩ waku. Bwana asifiwe. Na ndio Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha First Peter chapter number 5 and verses 8, tukae tukiwa tumekesha, tuikarage twĩhũgĩte, tuikarage twĩiguĩte. Na wakati mwingine nikasema kwenye haya madhabahu, ukiona mtu anashikwa na shaitani, ukiona mtu ameanza kutumiwa na shetani, hajajisikia kwa udhaifu wake, hajajisikia, hajajielewa, na ndio shetani amepata nafasi ya kukumaliza, ya kukushika. Hata kuna watu wadhaifu kiroho, na ndio tunafaa kuomba Mungu sana atusaidie tuwe na spiritual stability ambayo itatufanya tusimame na shetani asione nafasi katika udhaifu wako wa kiroho. Ukiwa mdhaifu hata kiroho, shetani atakuingia, na shetani akikuingia unaweza furuga kanisa hii yote, unaweza furuga mji huu wote, unaweza furuga familia yenu yote. Usipoelewa, hii ndiyo nafasi ambayo shetani anaweza ingilia akuzuilie kuendelea. Mwathani arogocwo. Akorintho wa mbere, first, second Corinthians, Wakorintho wa pili 12, na Biblia inasema ya kwamba mstari wa 8, kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Pastor Dadson, Paulo haja expose weakness yake. Minister Mwai, mũndũ angĩ expose weakness yake, shaitani amĩoyaga akamĩtua gĩboko. Lakini hata hakuiongea, alisema kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. But behind the scene alikuwa amemuelezea Bwana. Paulo rĩ, aroiga nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wamũthumbũraga rĩ, ahoire Ngai maita maigana? Matatũ. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo unaweza assume Mungu atashughulikia weakness yako, lakini usipomuelekeza umwambie Bwana, Bwana, nimekuja, udhaifu wangu ni uoga, udhaifu wangu ni kuongea sana, udhaifu wangu ni kutenda dhambi kila mara, udhaifu wangu ni hii na hii na hii. Point your weakness to God. Muelekeze Bwana kwa maombi ya imagine Paul, na alikuwa mtumishi na alikuwa na mafuta, lakini udhaifu wake aliona utamzuilia kukamilisha mapenzi na mpango wa Mungu. Akamuomba Bwana mara tatu, si mara moja, si mara mbili, mara ngapi? Tatu. Kwa sababu unaweza kuwa na mwito mkubwa na udhaifu hauogopi mafuta. Udhaifu hauogopi mwito mkubwa, na udhaifu hauogopi jina kubwa. Ni wewe uelewe udhaifu wako. Ukimaliza kuelewa, Mr. Odhiambo, ni nani huyo? Auma. Ai, majina yenu ni tamu. Odhiambo, Auma, eh? Onyango. Auma, Onyango, Auma, Onyango. Nimeshika. Mr. Auma, ukielewa udhaifu wako, usisimame hapa useme kanisa hata mkiniona vile mlisikia jana ni hivyo, niko na hiyo kashida. Tuambie niko na haja mbele za Bwana na ninamwendea Bwana kila mara anisaidie. Lakini ukienda mbele za Bwana mwambie Ngai, tondu wanyona ũguo ndaina ũmũthĩ, Ngai tondu wanyona ndahunjia ũguo mũthĩ, oi Ngai kamũigua gaka no kagirie nginyanĩre ũrĩa wendaga. Thĩna ũyũ wakwa Ngai no ũgirie nduĩke kĩrĩa woigire. Lakini tunafunika ma weakness yetu tukikuja hapa tukiimba, tukikuja hapa tukihubiri, tukiongoza ibada iwe na moto, tunajidanganya. Lakini ukifika pale nje unakuta kaudhaifu kako kamekugojea kwa mlango. Ni wainithia wega tuthie. Ni wahunjia wega pastor tuthie. Udhaifu, Mama Rahabu, ukikuja kwa kanisa, udhaifu haupendi hapa. Unajifisha pale nje. Unakuja hapa unaiba, unainua mikono, unaambia Bwana watu vile mbinguni ni kuzuri, lakini ukifika kwa mlango udhaifu wako umekugoje. Haya, ati ni mimi niliambiwa nitahubiri Sunday, ati ni mimi niliambiwa nitaongoza ibada Sunday, ati ni mimi niliambiwa nitaongoza ushirika. Kauoga, kamzigo kako ka udhaifu wako kako wapi? Kama wewe ni muoga, kamzigo kako kauoga kamekugojea pale, ukitoka kana kuingi. Kuna mtu nilipatia siku moja kuongoza ibada na akawa na uoga mwingi. Na vile nilikuwa nimemuita kwa ofisi tuliongea vizuri naye na nikamwambia uko tayari kuongoza ibada? Si unajua vile huwa inaongozwa? Hiyo miaka yote najua. Goja afike kwa mlango, akakuta kaudhaifu kake amekafugia pale na karatasi, kakamwangukia pa. Kufika nyumbani akaniambia, pastor, ndeciria ndaiguithĩka atĩrĩrĩ, tiga Sunday ĩno rĩ. Sasa nilimuuliza, alafu niipatie nani saa hii? Ni nani? Nikamwambia huyo mtu akusitukia, tafuta umlete. Nitamwambia we unitafutie unilete. Tulipigana na hiyo roho ya uoga. Hiyo ni weakness, si personality. Nĩ mwaigua? Ũcio nĩ ũhũthũ mũũru wa guoya, tondũ Paulo oigire roho ũrĩa Ngai atũhete ti wa guoya, nĩ wa hinya na wa wendo na wa kwĩrigĩrĩria. Kuwa na kiasi, lakini si roho wa kuogopa. Kwa hivyo kuogopa ni weapon, ni weakness, na ni weapon shetani anapenda kutumia. Mwathani arogocwo. Watu wengi huwa wanasema, si Paulo alimuomba Yesu akamwambia amuondolee udhaifu, ati Mungu akamwambia let my grace be sufficient. No githĩ ti Paulo wambĩte kũhoya? Ngai nĩoĩ harĩa haku hahũthũ, no nginya ũmuonie, no nginya ũmuonere. Si mnakumbuka wale walienda kukata miti na shoka yao ikaanguka kwa mto? Walimwambia mtumishi wa Bwana ni ha? Point your weakness. Mwambie Bwana ni hii Mungu. Mimi wakati mwingine huwa na kuna wakati ya Bishop alisema kuna maombi si ya kuomba publicly ama kukuja na watu wote kwa kanisa. Ukionania mohũthũ maku thiĩ handũ wĩ wika, thiĩ ũciaũre, onia Ngai karemago, muonyeshe kila kaudhaifu, mwambie Mungu ni hapa, hapa ndio shi. Point your weakness to God. Na hapa Paulo alipomuonyesha akamwambia Mungu, udhaifu wangu ni huu. Na alimuomba mara ya kwanza ni kama hakusikia, mara ya pili, mara ya tatu. Ndio Yesu alikuja akamwambia, let my grace be sufficient, for my power make perfection. To weakness. Ndio Mungu alete nguvu zake zifunike udhaifu wako, ni lazima kwanza uushughulikie. Bwana asifiwe. Okay. Siwezi kuja hapa niseme mnajua udhaifu wangu ni kutenda dhambi, mtanivumilia wadugu. Mnajua udhaifu wangu ni uoga, mtanivumilia. Mnajua udhaifu wangu ni kuongea maneno ya watu, munivumilie. Hiyo ni udhaifu na ni shaitani, na unafaa uishughulikie, ndio nguvu za Bwana sipate nafasi hapo. Mwathani arogocwo. Ngai oka ti Sio udhaifu wako anafunika, unaishughulikia, unaomba Mungu aiondoe, akiondoa anaweka nguvu zake hapo. Mahali tulikuwa tumekuzoea wewe ni mdhaifu, unasimama. Kwanza kuna watu huwa ninatamani siku moja niwaone hapa wakiongoza na ujasiri, wakifanya kazi kwa madhabahu na ujasiri, kwa sababu wakielewa hii ni shida na ninafaa niishughulikie, utafunga siku 7. Mnajua mimi kuna kitu nilifungia siku 7. Huwa naambia kuna watu fulani huwa naambia kama Mama Gitau anajua. Nikaona na nikaenda mbele za Bwana for 7 days na nikamwambia Mungu kwa maombi, Mungu umeongea mambo mengi kunihusu, umesema utanifanya, umesema utanipeleka, umesema nitakuwa, lakini hii shaitani haitaruhusu. Nikamwambia usipong'oa hii shaitani Baba, watu wale walisikia watasema wewe ni wa uongo. Hata mimi naweza sema wewe ni wa uongo. Lakini nikielewa ni mimi niko na shida, sio Mungu, nikashughulikia hiyo shida. Haya, Mwathani arogocwo. Be specific. Be specific. Washa kumwambia Bwana, wanijua vyema Bwana. Anakujua. Alijua Paul. Alimuelewa. Hata alimwangusha kwa barabara awe mtumishi. Anakuelewa, lakini kuiba hapa, wanijua vyema Bwana, haijatosha. Be specific. Mwambie Bwana, ninajua Mungu unanijua na unanielewa, lakini hapa Bwana kuna udhaifu, lakini hapa Bwana kuna shida, nisaidie, ishughulikie. Na Mungu akiona umemuonyesha mahali shida yako iko, ndipo anaaguka hapo na nguvu zake. Praise God. Mwahorera na ndimwirire kila mtu ako na udhaifu. Wengine ni kushughulikia, wengine waliielewa wakaiombea, wakamwambia Mungu wa mbinguni, Baba nisaidie, kwa sababu nimeona unataka kunifanya na siwezi fanyika nikiwa na hii udhaifu. Watu wengine hapa wakisimama kwa ushirika wanatoa ushuhuda mpaka unasikia gai, lakini ukiambia huyo mtu si unaweza hubiri wewe, Bwana asifiwe. Ujue hiyo wewe huwa unasema hiyo kutofika, unatuambia ulifika, lakini haujaonyesha Mungu udhaifu wako ni nini, aishughulikie. Na mwenye udhaifu wa uoga akimuonyesha Mungu, Mungu ndipo anaweka nguvu zake. Akisimama hapa, Mungu anashuka, anatembea hapa mpaka wengine waliacha kwenda ushirika walipoambiwa wataongoza. Mwingine ukaonekana uko na potential ya kusimama mahali fulani, hiyo udhaifu ya uoga ikakufanya sasa uko hapa chini tu. Shetani anakuja anakukuta, anakuambia, oh, ulio hau. Ukisikia kama utaamka tondu haria hahũthĩire niho runagira, shaitani agoka agakwira, taririkana rĩrĩa nyina Shiro atongoretie ũrĩa andũ mamboekete, ũrenda ũgatongoria andũ maboeke ũguo, ambe ũikaika. David kuna kitu alijua in the book of, nimekuonyesha mtu wa kwanza, mtu wa pili ni Daudi. Alionyesha Mungu udhaifu wake na akamuonyesha. Na ujue Daudi alikuwa mjasiri, hakuwa na uoga. Alikuwa mjasiri, alikuwa mtu wa vita, alijua jinsi ya kupigania jeshi la Bwana, na Mungu alikuwa anatembea na yeye, lakini alijua udhaifu wake. Maudhaifu ndio imeweka watu walio na mafuta makubwa chini. Weakness zimeweka watumishi wakubwa chini, zimefanya watu wangeenda mbali Wasiende mbali, kwa sababu mambo ingine si personality, ni udhaifu, na mahali kuna udhaifu ni lazima kupatikane dhambi. Mwathani arogocwo. Na Daudi alijua udhaifu wake na moyo wake alijua uko na shida, na akajua ya kwamba hata kama niko na mafuta ya kuongoza kama mfalme, hata kama Mungu alisema niko na moyo kama wake, kuna kapati ambapo kamebaki kako na udhaifu. Akajua moyo wake ulipomtazama mke wa Uria, moyo wake ulimtamani na akatenda dhambi. Akajielewa na akamwendea Mungu, na hakumwambia, hakuombea mikono. Daudi hajawahi ombea miguu, hajawahi ombea mdomo, hajawahi ombea macho. He was specific to God. Akamwambia Bwana, kwa sababu mimi Mungu nataka nikutumikie. In the book of Psalms 51 and verses 10, Zaburi 55, 51 and verses 10, akasema ya kwamba create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Uniumbie moyo safi, moyo usio na uchafu. Mwathani arogocwo. Ta rĩu ndĩrerire andũ a kũrĩa makutano, na huwa ninawaambia, huwa ninawaombea Mungu atupatie moyo safi, kwa sababu watu wengi uchafu umejaa kwa moyo, chuki imejaa kwa moyo, fitina imejaa kwa moyo, kila uovu uko wapi? Na kama kuna kitu unafaa kuombea kila siku, pray for your heart daily basis. Ombea moyo wako. Akajua Mungu, hata nikienda vita unipatie ushindi, moyo wangu unatamani kutenda dhambi, moyo wangu unaona mambo, unanielekeza kufanya mambo yasiyofaa. Na akamwomba Bwana, akamuelekeza kwa roho yake, kwa moyo wake, akamwambia niumbie moyo safi. Bwana asifiwe. No toe nĩ arĩ ngoro njũru? Mũndũ wĩ ngoro njũru ĩ ndemenyaga? Ĩ tondũ Bethi ta njĩra, wakorwo andũ nĩmemenyaga arĩa me ngoro njũru. Ai mimi imagine gũkĩrĩ andũ me ngoro thũku biũ, yani moyo baya, moyo baya, hata akikuchekesha ndani ya moyo wake umejaa uchafu, umejaa fitina, anaweka uso wa tabasamu, lakini ndani ya moyo. Daudi alielewa na akajua hata kama Mungu alisema nimeona mtu aliye na moyo kama wangu, moyo wangu unahitaji kuguswa na Bwana. Akamwambia create in me a new heart. Na nikakwambia ndũgatũgũgie Ngai. Si wewe unajielewa? Na watu wengine wamekuwa ignorant na kusema Mungu ananijua. Mungu unajua. Fuga, omba, lala, kesha hapa kanisani peke yako, ingia katika chumba chako cha ndani, mahali umetengenezea Mungu madhabahu. Ama si tunatengenezeaga Mungu madhabahu katika nyumba zetu? Si kuna pale mahali unaenda unapiga magoti, umepainua kuwa madhabahu. Hakuna mzee anakusikia, mke wako hakusikii, watoto wako hawakusikii. Hapo ndipo unafaa kuenda, unamwambia Bwana, ndarehe gĩthĩna kĩrĩa Ngai, o kĩrĩa kĩrandehete ira baba rĩ, no kĩo ndarehe Ngai. Na Bible yugaga igongona rĩa ngoro ĩtumbethekete Ngai ndangĩrĩira. Mungu hawezi dharau or become a hero.
Wengine unajua moyo wangu umejawa na kiburi. Na ujue kiburi kimezuia watu wengi. Mnajua kiburi ni nini? Kiburi maringo ni ile ya kukanyanga hivi. Unaweza enda pole pole hapa, hata ukitoa sadaka, hata ukisalimia mchungaji, hata mkiiba hapa unaiba. Ati hiyo sio kunyenyekea. Kunyenyekea iko ndani ya roho. Hata ninaweza ongea masaa 9, lakini moyo wangu Mungu akiutazama aone moyo umenyenyekea. Na moyo ulio na kiburi, angalia vile unafanya mambo. Jiangalie jinsi unavyoshukulia mambo. Praise the name of the Lord. Moyo ulio na kiburi, ni vyema unamuomba Mungu, niondolee majivuno ndani ya moyo wangu. Mwathani agocwo. Ukiwa na kiburi ndani ya moyo, inakuongoza kuwa rebellious. Ukitaka kujua kama uko na kiburi ndani ya moyo wako, unakuwa na spirit of rebellious, gũtuĩka mũremi. Mwĩtĩo ũciaraga ũremi automa na ũrehaga shughuli nyingĩ. Mwĩtĩo ũtũmaga ũgĩe na shughuli, shughuli nyingi. Tunaenda ushirika, niko na shughuli. Tunaenda kanisa, niko na shughuli. Tunaenda mkutano, niko na shughuli. Hiyo ni kiburi ya mo. Juu moyo wako unakuambia hata usipoenda watakudu, hata usipoomba watanidu. Kiburi ya moyo ni wewe mwenyewe unaweza jua na kujielewa. Praise the name of the Lord. Na hii kiburi ya moyo imezuilia watu wengi wainuliwe na watu wengi wafanyike kile Mungu angetamani wawe. Na Biblia inasema anawapiga wenye kiburi, lakini wanyenyekevu huwapa neema yake. Kwa hivyo unashughulikia mwili wako, na ndio Biblia inasema zaidi ya vitu vingine vyote ulinde moyo wa, si kuulinda tu usiguswe, ulinde mpaka uchafu yote itoke. Penda watu, heshimu watu, kuwa mnyenyekevu. Usijifanye unajua kila kitu, usijifanye unaelewa. Jipeane kwa Bwana, mwambie Mungu, nipe unyenyekevu. Praise the name of the Lord. Niliambia Kimtai na minister walinipeleka Nyeri Friday, na mahali ile ofisi tuliwekwa, nikawapatia story yenye ni ya ukweli, hata wale wananiangaliaga wenye tulikuwa youth na wao wanaweza shuhudia. Na nikawaambia vile mimi nilikuwa na kiburi ya kwa sababu nilikuwa wa praise and worship, na praise and worship bila Monica sio praise and worship. Wimbo bila Monica, mkutano wa crusade bila mimi. Nilikuwa ninalipiwa na kanisa kwenda mikutano. Hakuna mkutano ningekosa nikiwa mwana youth, kwa sababu nisipoenda nani ataiba crusade? Nani ataongoza sifa? Nani ataambia watu ruka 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 twende chini shu juu juu? Hiyo yote ni mimi, ilikuwa yangu, hakuna mwingine angeifanya. Warũgũrũ niĩ ũnyonaga nderaga andũ nĩ gũthiĩ thĩ ũguo, tũgathiĩ thĩ na tũgokĩra. Nikashikwa na roho ya kiburi ndani ya moyo, na roho wa mwĩtĩo ndũnyitaga mũndũ tondũ nĩ arĩ mbeca. Excuse me, ndathiaga na iratũ cia 50 cirorete ho, na ndatumaga piece iria ndahoya atumia a itũũra mambũra cia rangi 36. No mwĩtĩo ũrĩa warĩ i tondũ nĩ ndĩraigua kwanja ũngĩmenyera kũgwetagwetagwo kaingĩ, ĩciarĩ ndĩ ciamani pastor ai Ngai Ngai nĩ thengio tondũ nĩ wendaga kũndua kĩrĩa ndĩ.
Pastor wangu na apumzike mahali pema. Alikuwa anatoka juu. Pastor Kiugi, imagine shaitani iko kwa moyo. Na ukiniona nilikuwa kazuri sana, kanyenyekevu, lakini nilikuwa ninatajwa kila mahali, mpaka bishop hawangekubali nikose mikutano. Walikuwa wanauliza anakuja, kama hana fare alipiwe. Mimi nilifanyisha pastor wetu kazi ya shaitani. Au managia ndaumaga ũguo o rĩrĩ praise ĩrenda gwĩtwo sikumetangazwa ndio praise team waitwe, ndarũgamaga ũũ, ona makuo mau magũnyanu na mamĩkanye marorete ũũ ũguo, ngauma ngathiĩ o kĩoro, na nĩ kĩoro hatarĩ, nĩ gũthiĩ gũtara marangi marĩa me mũtwe. Arabu rĩ, kuna kitu sijawahi waambia, nĩ tuoĩ nĩ kũrĩ ai pencil no tũtingĩahotire kũgũra, nĩ twaicũhagia tũkara. Niĩ nĩ ndĩhakĩte gakara, rĩu nĩko ndathiaga nako kĩoro, na nĩ kwarĩ na ndakohana gathakwe. Na hebu nikwambie, pastor, nilikuwa ninatoka kwa show nakuta pastor pale ananiambia na nigoko goya mike. Siku moja nilikaa kwa show nikigojea pastor atokee aniite atume katoto kiteng'ero mwire hiki. Hii nikakaa kwa show nikaona hatumani, hakuji. Kiburi ni baya, unagojea tukutafute, unagojea tuende tukakwambie wewe ni mtumishi, utakaa show na utumishi wako, na ukirudi utakuta wengine wakiendelea. Kiburi ni shetani. Nikasikia darama ngeigua cianĩtie, nikasikia wimbo, nikaenda bio, nikaingia bio nikifikiria wataniona waogope wanipatie mic. Waliiba yote. Nilikuwa najaribu kumwambia nikimfanya hivi anaangalia pande, nikifanya huyu hivi anaangalia. Nikaiba after ibada. Najua my friend Gathoni unanitazama, hata kama si saa hii utaniona. Nikaitwa, wanabodi wote wakaitwa, viongozi wote wakaitwa, na pastor alikuwa anaitwa Githui, na nikamsichana kadogo lakini kiburi imepita ya mchungaji. Nikaitwa kwa ofisi na nikaambiwa miezi mitatu usiguse mic, usiguse darama, usikose kwa kanisa na usikose ushirika. Na my sister alikuwa kwa hiyo kanisa. Sasa ni mimi kuanzia hiyo Sunday ni mimi nilikuwa nafungua kanisa kwa sababu niko under probation. Siwezi toka kwa kanisa, siwezi ongea maneno ya mchungaji. Nilikaa na akaambia wasichana msisalimie hiki kimejawa na roho ya rebellious. Sasa miezi mitatu nilikuwa ninaamuka asubuhi naenda ninafungua kanisa, wakikuja niko kwa kanisa nikiomba. Kwanza naomba na nguvu, nikiangalia hivi kama pastor atakuja aniambie nimekusamehe, amka. Miezi mitatu bila kuhudumu kwa hiyo madhabahu, na si kutoka kanisa. Tiga hau mwaragirio mugathama, tiga hau mwaragirio mukagoma. Huduma tumeitoa mbali. Miezi mitatu. Siku moja nikaenda ushirika. Kuna kijana alikuwa anaitwa Kamotho. Tulikuwa tunapiga darama na yeye. Ngikora ni atirire ngwatanĩro. Ngĩthiĩ kũhutia ndarama. Kĩgoco gĩgakinya matu-inĩ nginya gũtarĩ ndarama, iga ndarama thĩ. Nilikuwa nimefikiria Mungu amenipatia nafasi. Hebu nikwambie, nyinyi mnainua kiburi wakati tumewapatia nafasi ya kumtumikia Bwana. Unajifanya hautafanya kazi. Kuna wakati utaitafuta nafasi uikose. Mimi niliambiwa mpaka mti ya darama ikianguka nisishukue. For 3 good months. Hiyo siku niliambiwa niweke darama chini, my sister alilia, ako kwa mitambo, najua huwa anatuona. She cried mpaka alikuwa akaniambia usishukue tena. Juu ni yai no nĩ ndacikuaga. Tukiuma ngwatanĩro ndĩcikue. Arabu ndonaga pastor oka itũra ritũ ngamũriĩra ndakere mami.
Ati ni andũ ni anjigĩte rungu rwa under probation. Nani anaweza wekwa under probation na akuje kanisa miezi 3? Hello, rĩmwe mũgatiganaga na niĩ gwĩ thogora ndĩhĩte. Tukaenda fasting. Nataka nikuonyeshe kiburi vile inafanya kazi, na ukijua uko na kiburi ndani ya moyo wako, enda kwa Bwana mwambie kashaitani kangu ni kiburi. Tukaenda fasting, tukapelekwa fasting na the same pastor. Siku ya tatu tukalala juu ya mwembe, na hiyo mti ilikuwa inaangusha mti tumaembe tunini turia tugwaga. Riu tukiria story ri, githe mundu ndoyaga kanyeki agaikia kanua, niĩ ngĩoya kaembe no ndiarĩire, ngĩgatũra. Kumbe no niarorete itanameria ngĩkaiga thĩ, anjĩrire rũgama rũgama, fasting ĩyo nĩ twamĩkanja yaku ũmũthĩ, rũciũ nĩrĩo ũkambia thikũ ya mbere. Na tulikuwa tunamaliza siku 7 na ni siku ya ngapi? Ya tatu. Watu walika, imagine Sharede Mama Beth, na ubarikiwe sana na Mungu. Aliitwa akaambiwa hawa vijana wengine wakimaliza hawatatoka, mkuje muwapikie siku 3 tuikarie ndũrĩka ĩno ĩrĩkie thikũ ciayo cigana. Thaa ici Sharede wakwaya na nginya ona ti kũrorwo, nginya thikũ 3 mwerwo muha arenda tũrĩe tũhũte na nĩguo mũtumia wake no kũnora. Nĩ ũronire ũrĩa anorete? Nĩwamuonire? Arenda tũhĩnje wake athiĩ ona mbere na kĩ? Ngai arotũteithia tũhote gũcugurĩkĩra mohũthũ kĩ. Mwĩtĩo no ũkũrutithie wĩra mũnene, na mwĩtĩo no ũkũrute harĩa ũgũtware o thutha njiani. Praise the name of the Lord. Na wakati mwingine kiburi, mtu asipoelewa kiburi ni weakness ya kumumaliza, anajihisi yeye kama ni shujaa. Mũndũ mwĩtĩo na ũrũme ndũngĩcikũrana no ũhoire nga. Nyina Rahabu nĩ ũmeraga ũguo. Kiburi na courage ni vitu mbili tofauti. Usipomuomba Mungu uelewe ni nini inakutumia. Haleluya. Ati saa hii unasema sitaenda wanitafute, sitaomba mpaka nipigiwe simu, sitaenda praise and worship mpaka kiongozi anipigie ajue walinikwasa. Hatukupigi, hatukupi. Sio nyinyi, ni mimi. Pastor Dadison, wewe unafaa kusema na mimi. Hatukupi? Tuwapigi. We, hiyo ni kiburi, si ujasiri. Kama uko na ujasiri unafaa ukuje kwa mchungaji, mwambie mchungaji, moyo wangu umeumia, niombee. Hiyo ndiyo ujasiri. Lakini kukaa huko utafutwe ni kiburi na ni weakness baya. Ishindwe mfululizo. Mtu wa tatu nikimalizia anaitwa Musa. Musa alikuwa na personality na weakness. Na hapa ndio nilikwambia kuna weakness Mama Kevin na kuna personality. Personality ya Musa ilikuwa moja, ilikuwa hasira. Let me tell you, personality, kuna personality na weakness. Na personality zingine hata tusipo nazo sishughulikia, shetani anatake advantage. Personality ya Musa ilikuwa anger, alikuwa na hasira. Si hiyo ni group ya personality inaitwa nani? Mimi najua yangu tu sanguine. Itheti nyingi ni cigana? Nei? Melancholic, eh? Melancholic, sanguine. Ai, wacirwaro na tuthire China, reke tutigane na ndeto icio. Okay, Moses alikuwa na moja, ilikuwa inafanya hasira yake Hiyo sio udhaifu, hiyo ni personality. Juu sio kila wakati alikuwa na hasi. Wakati mwingine anaongea vizuri, wakati mwingine ako sawa, lakini hiyo personality na pia unaweza ishughulikia. Umuombe Mungu akusaidie irudi shi. Hata sisi sanguine wakati mwingine huwa unaenda mahali Baba Edwin, unaambia Mungu, ninajua Mungu mimi ni sanguine, mimi ninaongea sana, lakini Wangari no nginya ũkirie kau kanua. Munakaa hivi unasikia maneno na unasikia hii nitaongea. Kwanza sisi sanguine inakuasha hivi. Likagia juge. Lakini unajizuia kwingine, unamwambia Mungu nisaidie hii isiniingize kwa majaribu. Lakini alikuwa na weakness na ndio alimuonyesha Mungu. Akamwambia Mungu wakati Mungu alimuita. In the book of Exodus chapter 4, thama inya mũraini wa ikũmi na nĩrĩo ibuku rĩa mũico gũthoma. Na pia hii hasira kuna ingine ni weakness. Ni weakness. Lakini hasira nyingi hata ukizifuatilia ni za kifamilia. Si unajua kuna familia wako na hasira? Watu wako na hasira mpaka unaangalia katoto. Nilikuwa naambia mtu sijui ni jana. Kuna mtumishi mmoja ameniambia juzi, akaniambia, ai pastor, aka katoto nitakuletea. Imagine kanatoshana hivi. Kanatoshana na shiko hivi. Ikawa donyereo. Sasa akaniambia, pastor, nataka nikuletee huyu mtoto umuombee. Ako na hasira na ninajua mahali zimetoka. Ni za kifamilia. Ati katoto kanatoshana hivi. Walikorofana na mama yake kitchen. Baba yake alikaona kamepita kama kaaskari kwa city. Kametoka kitchen, kametoka kama polisi hivi, kamekasirika. Akashindwa mtoto amefanya nini? Kukashugulia kwa huko, kameka kanatoshana hivi. Hiyo ni inatoka mpaka kwa damu. Lakini hii anaongea, anamwambia Mungu. Unajua hata Mungu, sijui kama Pastor Dadison, kwa sababu umesoma Biblia, kuna mahali Moses alimwambia Bwana juu ya hasira? Hakuna mahali alimuonyesha hasira sa, lakini kuna kitu alimuonyesha hapa. Exodus number 4 and verses 10. Bwana alipomuita, mstari wa 10 Biblia inasema, Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Bwana asifiwe. Then Moses said to the Lord, O my Lord, I am not eloquent, neither before nor since you have spoken to your servant, but I am slow of speech and slow of tongue. Umesikia Musa amemwambia Bwana udhaifu wake? Ndio umeniita, ndio umenichagua, ulinihifadhi si kufa kwa Farao, ukanituma kwa Jethro, ukanifundisha kulisha kondoo, ndio nikuje niongoze kundi lako. Lakini tangu zamani Baba, mimi sijui kuongea. Mwathani arogocwo. Mimi siyo msemaji, siwezi ongea vizuri. Ndio umeniita, lakini niko na udhaifu, unaweza nisuia. Umeitwa, una udhaifu. Uko na pesa, kuna pesa zako sidumu kwako. Praise the name of the Lord. Na Mungu anaondoa zingine, Mungu anaondoa kabisa zinasahaulika, na zingine Mungu analeta nguvu zake ndio atukuzwe. Praise the name of the Lord. Lakini sote unafaa kuzishughulikia. Akamwambia Mungu ya kwamba I'm slow of speech and tongue. It is through understanding Our own weakness. Angĩkorwo ũcio mũrigainie no arĩrĩke, tondũ nĩ kũrĩ matarĩrĩkaga, ta mũrie, hihi nĩ ũĩ harĩa haku hahũthũ? Unaelewa udhaifu wako? Do you understand your weakness? Weakness yako uijue, uielewe ndio uishughulikie. Bwana asifiwe. At some points when we pray, he gives grace. Anatupatia neema. Na unakuta hata mahali unajikuta mahali na weakness yako ni ya hapo, na unakuta umetokea. Mpaka ukitokea unakosa kujiamini. Wikunyage o Pastor Kihũngi. Ngai, nĩ niĩ mũcene wario na ndinaria. Nĩ niĩ ciahiũrio ũguo na ndinaria. Nginya wauma ũgekunya ciarĩ, ũigue kana nĩwe. Nĩ niĩ ndaikarania na maembe mene hau Ngai na ndinaiya. Niĩ Ngai. Yani unajua hata kuna watu wako na weakness ya kuiba. Kuna mtu aliniambia mimi huwa tu ninajikuta na macho yangu huwa inaona, ni lazima nikienda mahali macho yangu ione vitu za wenyewe, na ninajikuta nimeshuku. Tunafaa tushughulikie hiyo maudhaifu. Unaweza enda mahali watu wanatenda dhambi na utoke bila kutenda dhambi, mpaka ukitoka unamwambia Bwana, ni mwili wangu, nimelala hapo, nimekaa na huyo na sijatenda dhambi. Dealing with our weakness through prayers, through repentance. Na kutunadiru nazo aje? Kwa maombi na self control. Self control githe ti itunda rĩa Roho Mũtheru. Ndio uweze kupigana na weakness yako, ni lazima uembrace the fruit of the Holy Spirit ambayo ni ya mwisho, inaitwa self control, ile ya kujizuia. Mungu, watu wanaongea, watu wanapigana, watu wanasema hii maneno, Mungu naomba unisaidie nijizuie, nijikaze. The name of the Lord. Anakumwagia neema juu. Bwana asifiwe. Saa hii nikikwambia uandike, lakini siwezi fanya hivyo. Unaweza niandikia udhaifu wako? Inashiro, si unajua udhaifu wako? Kama unajua udhaifu wako nionyeshe. Ah, good, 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 good. Hata mimi nimeinua juu ninajua udhaifu wa. Hakuna mtu hana udhaifu, lakini nimekufundisha jinsi ya kushughulikia udhaifu kwa njia ya maombi na kumuonyesha Bwana kila siku. Mungu, nimetokea kwa soko, na unajua Mungu, hii mdomo yangu haitakagi kunyamaza, inanyamazaga tu wakati nimelala, na hata usiku inang'orota na ninaota inaongea hata wakati sitaki. Unamwambia Mungu, hii ndio ile shetani inaweza nifanya nikienda soko Sunday, kesho nipelekwe kwa shifu. Hii mdomo ndio inaweza nifanya nikienda kanisani nikute ile maneno niliongea inajulikana. Mungu, najua hii mdomo ndio itaharibu ndoa yangu. Unaonyesha Mungu shetani. Kama ni mdomo wako, onyesha Mungu, ambia Mungu shetani hii. Kama ni mawazo mabaya, enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, shetani yako wapi? Sasa atakusaidia kumtoa, na kama hatamtoa atamfunika na neema yake akose nafasi katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ukifika hapa unamwambia Mwathani, nĩnjũĩ ndũkandiga, na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ, ũhithe o harĩa thũ ĩtangĩnyona, ũngĩona ũru no ũhithe. Wakati.
Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake maombi, kuna ombi aliwafundisha, na hili ombi ni applicable kwa hiyo ujumbe ambao nimekufundisha siku ya leo. Aliwaambia, nĩ mũĩ kũhoya ihoya rĩu kamugaga nĩ rĩa ndini? Nĩ mũĩ rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa tũbatiĩ kũhoya rĩgatũgaidi? Archbishop alifundisha hilo ombi Nanyuki siku moja kitambo, tukiwa tumeenda mkutano, alikuwa ameitwa kanisa lingine huko. Aliongea, alifundisha juu ya hilo ombi la Yesu Kristo. Alifundisha akatuambia, unaweza omba hiyo ombi the whole night na usimalize. Unachukua lisali moja kumwambia Baba wetu wa mbinguni, unamwambia ukuu wake lisali moja, ufalme wako uje lisali lingine limoja, mapenzi yako yatendeke kama inavyotendeka mbinguni itendeke duniani. Lakini si kwenda kuambiwa uombe mara 5 mara 10. Ni kuielewa na uombe Mungu ufunuo. Sasa akawaambia, na muombe musiingie kwa majaribu. Bwana asifiwe. Ukijua udhaifu wako unauombea kila asubuhi. Ukijua hapa ndipo shetani ananishikia, unaombea asubuhi, utakuta siku moja imeondolewa. Utakuta siku moja lile jambo unalifanya kwa sababu ya udhaifu mpaka unajiuliza, haya ndatigire rĩ, ndehereire rĩ, hiyo kitu iliondoka lini? Ni kwa sababu ulianza kuishughulikia, na njia ya kupigana nayo na kumuomba Mungu na kumuonyesha, hapa ndipo Bwana dhambi zinaniandama. Na ukumbuke Abeli alimwambia ndugu yake Kaini, alimwambia dhambi zimekusubiri kwa mlango. Unajua udhaifu wako ndio ile dhambi inakugojea kwa mlango. Kila siku ndio inakugojea kwa mlango. Udhaifu wako inakufanya usilale usiku, ukijuta, narĩ ko ndineka ũguo, narĩ ko ndinauga ũguo, narĩ ko ndinathiĩra hau. Lakini tukimuomba Mungu atatusaidia katika jina la Yesu. Amen. Tusimame na miguu yetu tumuombe Bwana, tumwambie atusaidie. Yeye ni Mungu mwema, na ukimwendea ukiwa na maudhaifu, hata yale mambo ambayo unaona hauwezi yataja mbele za mtu, yataje mbele za Bwana. Jifundishe kuyanena mbele za Bwana. Jifundishe kumwambia Bwana na kumwendea kila siku. Unamwambia Bwana, hili jambo ndilo linanisuia Bwana, hili jambo ndilo linaniandama kila siku. Mwambie Bwana dakika moja, nihurumie Bwana. Hata usitaje kwa sababu ya jirani yako, lakini mwambie Bwana, ninakuomba Bwana unisaidie kuanzia siku ya leo niweze kushughulikia udhaifu wangu ambao umenizuia miaka mingi, ambao umenirudisha nyuma miaka mingi, ambao shetani ameutumia kwa muda mrefu. Baba, ninaomba unisaidie. Baba, ninaomba uniwezeshe kusimama imara na kukabiliana na udhaifu wangu Bwana, ambao umekuwa njia ya shetani kuingilia maisha yangu, ambao umekuwa njia ya shetani kurudisha huduma yangu nyuma, ambao umekuwa njia ya familia yangu kutosimama, ya biashara yangu kutosimama. Baba wa rehema, ninakuomba. The Bible says that you are full of mercy. Remember your mercy, O God. Nihurumie Bwana, ninakuomba. Unapohurumia hawa watu ambao nimehubiria siku ya leo, usinipite Bwana, ninakuomba. Usinipite Bwana, ninakuomba. Liazeta maganda rababosaya. Let your grace be salvation. Let your grace be salvation. Nisaidie Bwana kujielewa, nisaidie Bwana kujijua kwa mahali ambapo unanipeleka, kwa mwito mkubwa ulioniitia, kwa kazi kubwa ambayo umeniaminia. Nisaidie kujielewa, niondoe kila maudhaifu, niondoe kila maudhaifu ambayo inanizuilia Baba nikufurahishe, ambayo inanifanya nisikomae katika kiroho. Baba, ninakusihi unihurumie Bwana, unihurumie Bwana katika jina la Yesu.
Unikumbuke Bwana, unapozuru wengine, naomba usinipite. Mwathani njiguĩra tha, Mwathani ndanakuhoya, ndanakuonereria ũhũthũ wakwa Ngai, ona rĩu no ndĩragũthaitha ũthiĩ na mbere na kũnjiguĩra tha.